Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislamu, leo nimepata nafasi ya kutembelea mmoja katika masjidi, ni Masjidi Rahim. Msikiti huu kama unavyoona ni msikiti ambao unamaliziwa ujenzi wake na ni msikiti ambao unatarajiwa baadaye kuja kusaliwa salatu Jumaa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, hakika ya wale wenye kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama na wao atawaimarisha kwa kujenga nyumba peponi. Mtume akasema kwamba mtu yeyote atakayejenga nyumba ya Allah, hata kama ukubwa wake ni sawa na banda la ndege tu, basi siku ya Kiyama mtu huyo na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjengea jumba la ghorofa peponi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika Suratul Jinni, Allah anasema wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti yote hii imeletwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala usimwabudu yoyote isipokuwa yeye. Kwa misikiti hii ni ya Allah, misikiti imeletwa kwa ajili ya kufanya ibada, misikiti imeletwa kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika msikiti huu Masjid Rahim ambao upo katika jiji la Dar es Salaam, ni msikiti ambao mkubwa na ni msikiti mzuri. Mashallah, Mwenyezi Mungu inshallah atie nuru katika msikiti huu kama unavyoona unavyoendelea ujenzi wake, unavyoona mihrabi hapa. Na mimi nimepata nafasi ya kutembelea katika msikiti huu. Mwenyezi Mungu inshallah atie nuru. Nimefurahi sana, nikaona kwamba na mimi kwamba nitoe hii clips katika channel yangu ya YouTube ili upate kuona ndugu yangu Muislam ubora na watu wanavyojitolea kwa ajili ya Allah, watu wanavyojitolea kujenga misikiti ya Allah, watu wanavyojitolea katika kujenga madrasa. Leo Waislamu wa leo, matajiri wa leo wanajitolea mambo katika mipira, wanajitolea pesa katika mambo ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wafadhili wamefadhili msikiti huu. Hebu onyesha kwa huku msikiti huu, onyesha huko. Mwenyezi Mungu amejalia kheri, wafadhili hawa wamejenga msikiti mkubwa kama huu. Sasa huu ni mfano ambao unatakiwa kwa matajiri wengine watoe kwa ajili ya Allah kama wengine walivyokuwa wakitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Muzammil Allah anasema aya ya mwisho, wa aqridullaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema wa aqridullaha qardan hasana, mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kile mtakachokitanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kupitia nafsi zenu, basi mtakikuta mbele ya Allah siku ya Kiyama. Huwa khairan wa a'zama ajra. Ukitoa kwa ajili ya Allah, ukimkopesha Allah, hiyo ni bora na Allah atakulipa ujira mkubwa kabisa. Ilivyoshuka aya hii kwamba wa aqridullaha qardan hasana, mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri. Iliposhuka aya hii, Makuraishi wa Makka na makafiri wa Makka walipata neno la kusema kumwambia Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, walimwambia Abu Bakr, ewe Abu Bakr, hakika Mola wako anataka akopeshwe, anasema wa aqridullaha qardan hasana, mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri. Abu Bakar, Mola wako anataka akopeshwe hivi kweli kweli? Lakini Abu Bakar Siddiq anasema kuwajibu wale Makuraishi wa Maka, Allah aliposema mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo mzuri, maana yake ni kwamba toa kwa ajili ya Allah, siku ya Kiyama Allah atakuja kulipa pepo. Toa kwa ajili ya Allah, siku ya Kiyama Allah atakulipa ujira wako. Ndio maana kumkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah msikiti huu ni mzuri, watu waendelee kujitolea katika masala ya kheri, masala ya dini. Mtume anasema la tahkiranna minal ma'rufi shay'an, usidharau wema katika kitu chochote, hata kama ni kidogo, basi wema usidharau. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya jambo jema Ukifanya jambo jema, basi Mwenyezi Mungu atakulipa wema. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, man asda ilaykum ma'rufin fakafi'u fa in lam tajidu ma tukafi'u fad'u lah. Anasema man asda ilaykum ma'rufin fakafi'u, mtu yeyote atakayekujieni na kitu chema na jambo jema, basi mlipeni wema wake. Fa in lam tajidu ma tukafi'u fad'u lah, ikiwa hamjapata kitu cha kumlipa yule mtu ambaye kaja na wema, basi Mtume Muhammad anasema muombeeni dua. Na sisi tunamuombea dua aliyejitolea kujenga msikiti huu na wale wote wafadhili waliojitolea kujenga msikiti huu, tunawaombea dua hapa duniani, Allah awape kheri na kesho akhira Allah awape kheri. Na sisi pia Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyoka, atujalie tupate Firdausil A'la, na pia Mwenyezi Mungu aujalie msikiti huu utakapomaliza tu isitokee mizozo katika misikiti, kwa sababu leo hii watu wengi sana wanakuwa na mizozo kwenye misikiti kwa sababu mbalimbali za kidunia. Mwenyezi Mungu inshallah aulinde msikiti huu na wengine Waislamu wa kijiji hichi wote, Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde Mwenyezi Mungu. Inshallah usisahau kufuatilia channel yangu ya YouTube Sheikh Iddy Online TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu na ili uwe wa kwanza kupata neema kubwa za hapa duniani na kesho akhera. Inshallah, naitwa Sheikh Iddy, tutakutana katika kipindi kingine. Mwenyezi Mungu atujalie kheri mimi na wewe unanisikiliza na unaniangalia hapa wakati huu. Assalamu alaikum wal afwa minkum, ila liqa.